Wamezuiliwa na maneno. Maneno yanajenga, lakini pia maneno yanaumba. Kama ukizungumzia maneno mazuri, yanaumba mambo mazuri. Kama ukizungumzia maneno mabaya, yanaumba mambo mabaya. Kwa hivyo kuna watu wamewekewa kuta hapa. Unapowekewa kuta, inamaanisha milango yako inakuwa imefungwa. Sasa ukiangalia hii jengo ina milango ya kutokea. Lakini kwa pakitokea adui, alafu tukiwa humu ndani anje na simiti na aje kujenga kuta kule milangoni, ina maana tutafia hapa ndani. Kwa sababu milango tayari imekwisha kufungwa. Kuna watu milango yao imefungwa, wamejengewa kuta katika milango ya maduka. Watu hawaingii katika duka lako tena. Wamejengewa kuta katika vyeti vyao. Vyeti vyako havipati kazi. Wamejengewa kuta wasije wafanikiwa. Kila unafanya kazi kwa bidii, lakini unaona ya kwamba kuna kitu kinakuzuia. Unazunguka mahali pamoja, haufanikiwi. Lakini shukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Kila kuta zitaanguka na malango itakuwa wazi katika jina la Yesu. Na ninainua mikono yangu juu, ninakutamkia malango yako yawe wazi kuanzia sasa. Nasema tena malango yako yawe wazi. Narudia tena, malango yawe wazi. Inua mikono, sema malango yangu yawe wazi. Sema malango yangu yawe wazi. Ninatamka milango yako inafunguka siku ya leo. Kila roho inayokuzuia haitakuona tena. Biblia imeandikwa na milango yako itakuwa wazi daima, haitafungwa mchana, haitafungwa usiku, ili watu wakuletee mema. Ninaamuru watu wa Nairobi wakuletee mema katika jina la Yesu. Wenye kupiga makofi, milango imefunguka. Wenye kushangilia, milango imefunguka. Ninaoongea hapo nyumbani, wanaopiga makofi, milango imefunguka. Milango imefunguka. Chukua mlango wa kuolewa, chukua mlango wa ndoa, chukua mlango wa biashara, chukua mlango wa capital ya biashara. Somebody say